Kwenye maradhi lazima lifestyle ibadilike. Kila jambo linaenda na wakati. Sasa wakati unapofika usisubiri tu umwe ndio uambiwe usitumie hiki na hiki, hiki na hiki. Ndio maana unaambiwa kujihadhari ni vizuri zaidi kabla hajakupata. Kwa hiyo wengi wao wanatembea wanasema nitakunywa vidonge vya kutuliza maumivu. Na tumepata watu wengi tumekuja kupotelewa na watu kwa sababu na kunywa vidonge vya kutuliza maumivu. Na maumivu yakishapotea hana haja tena na tiba. Kwa hiyo hilo ndio changamoto tuliyokuwa nayo, na ndio maana tumeanza kushukuru Mheshimiwa Rais, kamshukuru Waziri wa Afya na wizara yake kiujumla, kamshukuru Dr. Peter, kwa sababu Dr. Peter bahati nzuri yeye ameishi katika haya maisha, anajua, yani ni mtu ambaye anajua kuanzia chini. Watu wengi wanamjua hapa, lakini Dr. anajua maisha yetu ya chini. Kwa hiyo ofa yake hii ni ofa, sio kwamba anataka promotion, ni ofa ya kutuokoa sisi kwenye maisha yetu ili tuweze kujenga taifa letu. Huwezi kumkataza mtu, msanii anapata pesa yake kwa kufanya location, kwa kuimba mziki, asijitanue akaonekana kwamba amefanikiwa. Unajua wengi wanajitanua wameonekana wamefanikiwa, lakini siku akidanja ndio unasema du, mbona huyu mavazi muonekano haendani na yale matumizi yake. Unajua kifo hudhalilisha sana watu. Yaani kifo lazima tufike nyumbani, lazima tufike katika mazingira ya maisha yako. Sasa kama ulikuwa unaishi feki, ndio pale watu wanaanza kunong'onezana, badala ya kulia watu wanafinyana. Sasa mi nadhani ni muda kabisa wa kuishi maisha yako. Kama Mungu anakubariki kupata kipato, lazima ukigawanye mara mbili. Kigawanye kwenye familia na kigawanye kwenye afya yako. Kwa sababu bila kuwa na afya njema huwezi kukipata hicho kipato. Bila kuwa na afya njema huwezi kwenda location. Bila kuwa na afya njema huwezi kuwa na meeting. Huwezi kuwa na lolote bila kuwa na afya njema. Na ndio maana utakuta mpaka leo Ulaya kule Marekani wakina Rambo wapo, kwa sababu walikuwa wanapata riziki, wanaangalia afya zao, lakini wanaangalia chakula yao, jinsi gani ya kuendo maisha yao, investment zao. Sasa sisi tuna investment sana kwenye birthday, tuna invest sana kwenye kumtoa mtoto, mtoto katoka, tuna invest kwenye vitu vya kijinga kijinga, hatu invest kwenye afya. Sasa Dr. Samia anatukumbusha tu wajibu wetu, na nadhani hili nalo wizara kama serikali nayo imechoka kuwa inatoa pole kwenye vifo ambavyo tunajitakia. Sasa tumepewa hii ofa. Mimi nadhani nimesema mimi Jumamosi nitakuwa wa kwanza, Mwenyezi Mungu akinijalia, na Jumapili kuhakikisha tunaenda kupima afya zetu bure. Hii haijawahi kutokea. Hii imetokea kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Wizara ya Afya inaongozwa na Jenista Mhagama, naibu waziri wa afya Moleli, katibu mkuu na Dr. Peter Kisenge. Tujitokeze wasanii kwa wingi, na sio zaidi wasanii wa filamu. Tumeona kuna mcheza mpira amesimama, moyo umemshika, amekufa. Tunawaona kuna mkimbia riadha amekimbia, amesimama, amedondoka, amekufa. Tunaona mtu kakaa tu kwenye kiti amekufa. Ni lazima tukumbuke wajibu kwamba kifo ni wajibu. Hata mimi nitakufa, lakini nakufa katika mazingira gani? Mazingira haya ambayo nimepewa fursa ya kupima bure, alafu mimi nimedharau. Kwa hiyo hiyo unamchonganisha Mungu na binadamu. Ndio maana nimesema hata kwenye orodha ya Mwenyezi Mungu kuna watu wengine walikuwepo hawapo, lakini kwa kuwa we binadamu mmoja unakunywa wewe, unachonga, unagonganisha kali, unatia makonyagi, unatia manini, kisa upate stimu, umeambiwa tu hii ina nguvu za kiume. Sasa ni changamoto ipo. Kwa hiyo niombe sana, niombe sana sana wasanii wa Tanzania hii wote, na ndio maana nimeombea wasanii wa Mwanza, wasanii wa Bukoba, wasanii wa Tabora, wasanii wa Moshi, wasanii wa Arusha, nao watakapopata nafasi hii kupitia BASATA, kupitia bodi ya filamu, na mimi wasanii wangu wa Mama Ongea na Mwanao wote nitaorozesha nani yao, orodha yao itakuja rasmi kama taasisi, ili nao wapate kutibiwa wote kwa ufasaha bure kabisa. Na sisi hatuna mchezo kama taasisi, hatuna mchezo. Si kwamba unakuja kupima afya tena ya moyo, sio ya yale mambo ya moyo, ukajifanya uko busy, uko location, utakutana na barua yako ya kufukuzwa wanachama huko huko. Kwa hiyo naomba sana tujitokeze kwa wingi, tujitokeze kuwa mfano wa kuigwa, wasanii wa industry ya filamu wote, washereheshaji wote, tupime afya zetu. Dr. Peter Kisenge ametuonyesha njia, ametufungulia mwanya, Na sisi ule mwanya wa Dr. Peter Kisenge kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan tusiuache, ili tuweke kwenye kumbukumbu. Alitokeaga dokta mmoja wa JK pale, alitupa fursa moja tukaichezea wenyewe. Alitokeaga mama mmoja alipewa dhamana ya nchi hii, akaitwa Dr. Samia Suluhu Hassan, akawajali wasanii, lakini sisi hatukujijali afya zetu. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana. Mtu ambaye nitakuwa naye wa kwanza kumshika akapime moyo ni Loveness. Kwa hiyo nitaenda mimi na Loveness tukapime moyo wa kwanza kabisa. Nao wengi huku wanasinziaga wenyewe. Hata tukisafiri kwenye basi wakuta mtu kasinzia kuanzia Ubungo mpaka Arusha, unamuamsha hapa ndo tumefika, hajui muda wa kula wala nini. Kwa hiyo ninao wazee wengi, na niwaombe wakina mzee Kipala, wakina mzee Chilo, wasanii wote waje wapime moyo. Kupima sio ndo kuanza kutibiwa, kupima ni kujitambua ili uanze matibabu. Asante sana.
Ya Tanzania magonjwa ya moyo yanachangia karibu 9% na ugonjwa wa shinikizo la damu unachangia karibu 25%. Yanawapata zaidi watu kuanzia miaka 35 na kuendelea, na wasanii kama wasanii nao wapo katika watu ambao wanaweza kupata haya magonjwa yasiyoambukiza na hasa magonjwa ya moyo, kwa sababu haya magonjwa yanatokana na mtindo wa maisha ambapo yanawaaffect vile vile wasanii, kwa sababu baadhi ya wachache wanahusika katika uvutaji wa sigara kwa wingi, unywaji wa pombe uliokithiri, lakini unene ambao uliokithiri, lakini wengine vile vile wamekuwa hawafanyi mazoezi. Kwa hiyo sisi kama taasisi tumeona tuchukue nafasi hii ya kufanya kitu ambacho tumekuwa tunakifanya. Tuna tiba mkoba inaitwa tiba mkoba ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo tumeshazunguka zaidi ya mikoa 17, lakini kwa wakati huu tumeona tuwahusishe wasanii kwa sababu wao ni kioo cha jamii. Watakapokuja wao kupima na kugundulika kwamba wana matatizo au kuwagundua kama hawana matatizo, itawazuia wasipate matatizo ambayo huchangia gharama kubwa ya matibabu na serikali hutoa hela nyingi sana. Kwa hiyo tumeona tutoe vipimo na elimu ya afya ya magonjwa ya moyo kwa wasanii kuanzia Jumamosi ijayo ya tarehe 21 kwa muda wa miezi miwili. Lakini vile vile tumekubaliana kuingia makubaliano maalum ya kusaini MOU na vyama vya wasanii vikiongozwa na BASATA ili wawe wasanii wanapata punguzo maalum la kutibiwa katika taasisi yetu ya moyo ya Jakaya Kikwete. Lakini vile vile tutawaomba wasanii watatusaidia vile vile kupeleka ujumbe kwa wananchi jinsi ya kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza. Nashukuru sana.
Pengine Dokta, tumeona mmegusia kundi hili la wasanii. Tunasema kinga ni muhimu kuliko tiba. Kwenye hii kampeni ambayo mnafanya kuwapima na nini, kuna elimu lishe pia mtatoa kwa maana ya lifestyle, kwa sababu ukiangalia hawa na mazingira
Ndio. Yeah. Kabla hujapimwa kutakuwa na watu ambao wameandaliwa ya kutoa elimu ya lishe, lakini elimu ya kujikinga usipate magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo kabla hujaenda kumuona daktari hiyo siku ya Jumamosi, kutakuwa na session ya muda mfupi ambayo itawafundisha wasanii jinsi ya kujikinga na haya magonjwa. Kwa hiyo tutaitoa hiyo elimu hiyo siku.
na tunafahamu tuko mwezi wa 12. JKCI so far mmeshapokea wagonjwa wa moyo hawa wangapi kwa mwaka mzima? Mmeshaona operation ngapi?
Sawa sawa.
Na per month pengine mnafanya operation ngapi?
Sawa. Taasisi ya moyo kwa siku tunaona sasa hivi karibu wagonjwa 1000 wenye matatizo mbalimbali ya moyo. Kwa mwaka kwa outpatient tunaona zaidi ya wagonjwa 600,000. Tunafanya operation ya tundu dogo ambalo halihitaji kupasua kifua karibu wagonjwa 3000 kwa mwaka. Tunafanya operation kubwa za moyo kwa watoto na watu wazima karibu watu 783. Lakini cha msingi hapa, Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete kwa hizi namba ambazo nimezitaja kwa Afrika Mashariki na Kati ndio taasisi inayoongoza kwa volume kubwa inayoona wagonjwa wengi wa moyo, lakini vile vile inayofanya operation kubwa. Taasisi hii vile vile inapokea wagonjwa kutoka nje ya nchi karibu nchi 20. Kwa hiyo Ni taasisi moja kati ya taasisi za serikali zinazoongozwa na serikali kwa Afrika inachukua nafasi ya tatu.
Kwa mwaka huu sasa tunaweza kusema mmeshaona wagonjwa wangapi?
Kwa sasa hivi mpaka tunavyoongea kwa outpatient tumeshaona zaidi ya wagonjwa 480,000 mpaka tunapoongea kwa outpatient, lakini tunategemea mpaka itakapoisha tunaweza tukafika zaidi ya wagonjwa 600,000.